Mzigo unaanza, kuna huyu mshikaji anaitwa Elia, ana mtoto wake anaitwa Noland, na huyu hapa bidada anaitwa Ada, ana mtoto wake anaitwa Oliver. Sasa hapa Noland anatambulishwa kwamba huyu ni mpenzi wangu, kwa hiyo tutaenjoy kama siku 7 hivi. Lakini upande wa Olivia anachukia, na yeye mtoto Noland anakimbia mpaka nje huku amechukia sana kutambulishwa mpenzi wa babake. Babake anakuja kumwambia, samahani mtoto wangu kama nimekosea. Noland akasema hapana baba, mimi nahitaji mama yangu. Kwa hiyo kumbe huyu mchizi anaishi na huyu mtoto, mamake hajawahi kumletaga hapa tangia huyu mtoto amekuwa, amemleaga mwenyewe. Na upande wa pili huku tunakutana na Olivia anamwambia mamake Ada kwamba huyu ndio baba. Sasa wewe uniambia unanifanyia surprise. Surprise gani? Mimi nilikuwa nataka surprise ya baba yangu, alafu nakuja kunitambulisha eti mpenzi wako kivipi? Mama akamwambia sikiliza, mambo subiri kwanza, mambo akiwa sawa tutatambulishana. Mambo yatakuwa sawa lini? Mimi najua umenitoa nyumbani kwa ajili ya kuja kunitambulisha babangu. Kama uwezi niache mimi nifungashe safari niondoke zangu. Kwa kweli Olivia aliweza kuchukia kinoma noma. Akaja zake huku nje akapozi hapa. Time hizi bi mkubwa na yeye anakuja hapa kumchukulia uangalifu. Amwambia mtoto wangu tafadhali twenzao ndani. Niende ndani humo, humo sio kwa babangu, nahitaji niende ndani kwa babangu. Pia Ada akasema ukihitaji utakuja. Hapana mama, mimi sitoweza kuingia humo ndani kabisa. Basi wanakuja kupoa hapa. Mzee inaonekana anampenda sana huyu Ada. Elia anakuja kumtuliza hapa. Lakini Ada yeye anamwambia kwamba mtoto wake amekataa kabisa kuja kuspendi hapa siku 7. Kwa hiyo inakuwaje? Basi mshikaji hapa akasema hebu ngoja kwanza nikauzungumze na mtoto wangu, lakini najua tu atakubali. Sasa mshikaji Elia anaenda kuzungumza na mtoto wa Ada hapa. Basi anamkuta amepozi hapa, anamwimbia tu nyimbo hapa, mabato mabato madogo madogo yanaogelea. Vipi mwanangu, mbona umepozi? Wewe sikiliza, usiigize kama wewe ndio baba yangu. Sawa? Mshikaji akasema mimi siigizi, lakini mimi ni kama baba yako tu. Basi mshikaji akamwambia tafadhali naomba basi njoo pumzike kidogo hapa. Anakuja kumwambia Ada kwamba tayari ameongea na Olivia. Muda sio mrefu Olivia akawa anaingia na begi hapo. Olivia akauliza, chumba changu cha kulala kiko wapi? Mzee akasema kipo juu huko. Basi mzee anaenda kumuonesha chumba cha kulala huku. Huku mama yake akiwa na mawazo sana kuhusu mtoto wake. Mzigo unatupa chumbani kwa Noland. Anagongewa mlango na mzee wake. Mzee wake anamwambia sikiliza, basi nimekuja na huyu hapa ambaye atakuwa kama mdogo wako. Huyu atakaa hapa ndani ya siku 7. Baba, kivipi? Chumbani kwangu haiwezekani. Mzee akasema sikiliza, itawezekana tu. Hebu sikiliza, ziba mdomo wako, umesikia Olivia? Kaa kwenye hiki chumba, kila kitu utashare na huyu hapa. Basi yeye akawa amekaa hapa. Lakini upande wa Noland akawa ni mkali kishenzi, akamwambia uwezo ukashare kitanda kimoja na mimi. Afu sikiliza nikwambie tu, yani mimi sishare majasho na mtu mwingine. Kwa hiyo nakompo lale huko chini. Basi yeye Olivia hakujali, akalala hapa hapa. Time mingi ya usiku mshikaji alikuwa amemisi sana penzi la huyu bidada. Inaonekana hao wanajuana. Basi mwamba akawa anamwambia unajua nimemisi penzi lako. Basi bidada akanyanyuliwa juu kindindi, akapelekwa kitandani mizagamuano mpaka asubuhi. Mzigo unatupa asubuhi, wanashangaa na kuja sebleni hapa, wanamkuta mtoto amelala hapa. Bibi mkubwa anamuuliza Olivia, kwa nini umelala hapa? Olivia akadai kwamba yeye amefukuzwa kule chumbani kwa Noland. Akawakumbusha kwamba mida mingi ya usiku nilikuwa nimelala zangu, basi yeye Noland akaamua kunipiga teke na kunisukumia chini, na mimi nikaamua kubeba mabegi kuja kulala hapa sebleni. Nikamuuliza, lakini yeye hakunijibu kitu chochote. Basi muda huo mambo hayajaendelea, kanakuja haka katoto. Kaambia, wewe unaanza kuambia wazee hawa kukupiga kwani ni shida? Wewe sio mtoto wa hapa. Mzee akawa anamtuliza hapo. Basi na yeye pia Noland akasema kwani sasa hivi asubuhi mapema hii nishawasiliana na babangu, na babangu aliniambia kwamba niende. Kwa hiyo nilipiga simu nikaongea na babangu akanitumia location. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi najiandaa kwa ajili ya kuondoka, maana baba akaniambia kwamba mimi ni wai. Nilijua tu basi itakuwa vizuri. Unaenda kwa babako huko, maana huyu sio babangu. Mama yake akaona kama jau, babake nani tena huyu? Basi wakabaki watoto wanafokeana hapa. Kisha Noland akamwambia bora uondoke tu. Olivia naye akasema naondoka kwa sababu hapa sio kwetu. Ndiyo sio kwenu, acha kung'ang'ania. Basi wakana chapana hapo vibao, wewe unanisukuma mimi. Unijue wewe mtakupiga na kupiga wewe mwanamke wewe, sikiliza. Sasa naye mwenyewe mwanamke anamuita mwenzake mwanaume. Mzee akasema wewe nyie, hebu achaneni. Basi mzee anakuja kuamulia ugomvi hapo, sikiliza, mimi mtoto wako wewe si mind wala nini. Naye mama akasema jamani, haya mambo gani? Mbona mnagombana afu mnagombana vitu ambavyo sivyo? Lakini Olivia yeye akabeba zake begi na akadai kwamba anasafiri zake, anaenda kwa babake. Tena sikiliza, usirudi tena humu ndani. Noland akamsindikiza na maneno mazito. Amefika zake kwenye location huku, anapiga simu, mzee wake akamwambia kwamba mama yako Amenikataza kwamba nisionane na wewe. Kisha nakata simu. Kivipi tena mama, wewe umekuaje? Mama anakuja kwa fujo. Wewe mbona urudi tena huku? Akadai kwamba mama, kwa nini nimemkataza babangu asionane na mimi? Kisha Noland akasema haiwezekani. Mzee akasema wewe sikilizeni. Wewe hebu twende huku tukazungumze vizuri. Mzee akamvuta Noland, maana Noland mkorofi. Bi mkubwa akawa anamwambia mtoto wake, wewe sikiliza, babako utaonana naye tu, afu babako ni mtu mzuri. Babangu mtu mzuri vipi? Mimi nataka nionane na babangu bwana. Nitalala hapa lakini nataka nionane na babangu. Mzigo unatupa huku chumbani, mzee amekuja kupozi na mtoto wake. Mtoto wake akasema, mimi nataka kuonana na mamangu, lakini na huyu mtoto anataka kuonana na mama yake, ila mshikaji anamzungusha zungusha tu. Akamwambia baba, pasipo hivyo basi mimi kama vipi mimi niondoke zangu hapa. Lakini mzee akasema mamako utakuja kuonana naye tu, wewe tulia sawa. Yaani nitakufanyia surprise. Baba, uliambia utanifanyia surprise hivyo hivyo, afu umenifanyia surprise ya mchepuko, mshenzi wewe baba, unaleta wanawake ndani. Haya, mida mingi basi kupita, mzee akawa amekuja zake na kawaini hapa, amepozi zake na mpenzi wake na baby. Haya, baada ya kumaliza mida mingi ya usiku basi wakawa wanatamani kula chakula pamoja na watoto. Lakini mzee akawa anamwambia, unajua hawa watoto siku hizi wanagombana lakini kama wanaelewana. Basi mzee akawa anamkumbusha kwamba hawa watoto nimewaalika kuja kula lakini mpaka sasa hivi hawajaja. Huku chumbani wao ni ugomvi tu, yani ugomvi hauishi. Yani Noland pamoja na Olivia utafikiri ni Tom and Jerry, yani wanachekesha hawa. Basi wao wanafokeana. Huku nako mzee yuko mlangoni anawasikilizia tu. Kumbuka mzee anamkumbusha kwamba nilienda kutaka kuwaalika lakini nikakuta wanagombana. Kwa hiyo mzee basi anamkumbusha hapo bidada kumuitaga Ada. Basi yeye mzee akawa anaingia zake hapa na akamwambia, jamani, nimesikia kila kitu mlichokuwa mnazungumza. Sasa sikilizeni, haina haja ya kugombana. Karibuni chakula cha usiku. Twendeni tukale pamoja dining, chakula kinawasubirieni, sawa, kisije kikapoa hapo. Mzee akawa amewaalika wote. Kisha yeye mzee akamwambia, mimi natangulia, nawasubirieni. Haya bwana, mida mingi wa kwanza kuja hapa alikuwa ni Olivia. Olivia amekuja hapa akavuta zake kiti hapo na kaka zake hapo. Kisha mzee akawa anaulizwa na huyu bidada kwa mwenzako yuko wapi? Olivia akasema naniuliza kama nani? Basi akawa anakuja hapa ambaye anaitwa Noland. Noland akamwambia, wewe vipi mbona umekaa kwenye kiti changu? Mzee akasema kiti kipo wazi kaa. Hapana, hiki kiti ni cha kwangu mzee. Mzee akasema sikiliza, wewe umechelewa, kaa kwenye hicho kiti. Vipi lakini mbona unataka kuleta ugomvi? Mama naye akasema hebu sikiliza wewe mtoto wangu Olivia, nyenyuka hapo. Olivia akasema sinyenyuki. Basi Olivia yeye baada ya kunyenyuka kukaa hapo akawa amenyenyuka, amezila kabisa kula chakula. Mzee na yeye ikabidi tu asimame, maana hapa chakula kiwezi kulika tena. Na hebi mkubwa Ada ikabidi tu aondoke zake. Oh, anaona zia chakula. Haya, mimi nakula hiki chakula mwenyewe. Mida mingi huku basi chumbani bidada anakuja kupozi huku, anakuja kumtuliza mpenzi wake, mpenzi, kila kitu kitakuwa sawa. Haya mambo ya watoto tu. Pia na yeye mshikaji Elia naye anasema haya ni mambo ya watoto, kila kitu kitakuwa sawa. Nadhani mambo yote yatakuwa sawa. Sisi tutayaweka, wataelewana tu. Basi wao wawili hawa wanapendana, unaambiwa kinoma noma, yani ile mbaya. Haya, leo asubuhi ikabidi waweke sawa. Wakawa wanawaambia kwamba jamani, msigombane, nyinyi kama ndugu. Ndugu kivipi? Mimi sina ndugu na huyu. Eti mimi ndugu na huyu? Mimi sio ndugu na huyu. Ndugu gani kichwa chenyewe kama parachichi? Basi wao wakawa wanafukiana hapo. Wazee ikabidi tu waondoke, wakasema sisi tunaenda zetu, ila sisi tunawaacha muendelee kuelewana. Wanaenda zao chumbani huko wanazungumza vipi, lakini watoto wataelewana? Ndio wataelewana, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini hapa bidada Ada anasema kwamba hawatoweza kuelewana kama anagombana hivi, inatakiwa tuwe karibu yao. Upande wa pili huko watoto muda sio mrefu so akaanza kufokeana tena. Huyu akamwambia usikilize, wewe unajifanya huko kwenu, huku sio kwenu. Eti kwenu? Kwani mimi ndio nimemlazimisha babako? Umalaya wake ndio unaomsumbua, ndio maana ameamua kumchukua mama yangu. Eti umalaya? Umalaya wa baba yako ndio unaomsumbua. Kwa hiyo babako wewe ni malaya na ndio maana anampenda mama yangu. Kwa nini asimpende mamako? Huenda mamako kichwa chenyewe ni kama yai. Oya, alinyenyuka hapa Noland nusu amwashe vibao. Oya, mda huo mzee anakuja kuingilia pila hii. Oya, wewe kaa pembeni huko. Mzee, yani huyu mtoto wako mfunze adabu. Basi wao wakawa wanachimbana biti hapa. Yani kila mmoja anamchimba mwenzake biti. Yeye anarudi zake huku Noland chumbani analia, unaambiwa anatafuta namba ya mamake, ampigie simu amwambie kwamba baba ni malaya. Basi hapa ananyenyua simu kumpigia mama yake, lakini mama yake hakuokota simu. Mida mingi kama imepita, basi huyu dada amepozi zake hapa anaangalia TV, mara Noland anakuja anachukua remote. Wewe unaona anaangalia hapa Azam zetu, lakini sio sikiliza. Mimi nilikuwa nataka niangalie tu and Jerry. Wewe vipi? Basi kila mmoja anatamani, mwingine anasema nataka nimsikilize DJ Panado. Wewe mweke DJ Panado. Muda huo bi mkubwa na mzee wanakuja hapa wanawakia. Oh, aleta remote. Ah, mama huyu ndo ananiletea noma. Ah, hapana baba, mimi huyu ndo ameniletea noma. Basi yeye Noland na mzee wanaondoka zao kwenda kudiscuss huko. Anabaki hapa Olivia na Ada. Pia hapa mama anamwambia sikiliza mtoto wangu, ulichoamua ukifanya hiki Kitu kizuri kabisa, umezingua. Haya, mida mingi ya usiku basi hawa wawili wakakubaliana kwamba wao wasigombane, wao ni kitu kimoja, lengo lao ni moja, kila mmoja anatamani asiishi na mwenzake. Kwa nini wasifanye mchongo pamoja? Maana kugombana gombana huku kwao hakutofanikisha malengo. Basi oya, mida mingi ya kula hapa wao wakajifanya ni marafiki. Mzee anashangaa tangia lini hao wakashikana mikono? Mwisho wa siku hapa Noland anamvutia kiti na anakaa kama kawaida, waendelea kula msosi pamoja. Baada hapo wazee wanatambua kabisa hawa watoto tayari wameelewana. Mzee anafurahi kishenzi, anamwambia nikwambia tu hawa watoto wataelewana. Unajua siku zote tunaambiwa yani watoto wakikaa pamoja wanaelewana. Haya, wanarudi zao huku chumbani, wanasema vipi, mission inayofuata ni ipi? Ni kuwagombanisha baba na mama. Basi yeye Olivia anasema ndio, lakini sio ndo ujifanye kama ndo ndugu yangu. Ndio, mimi sio ndugu yako, mimi nataka wewe na mamako muondoke hapo. Sawa, tutaondoka lakini tufanye mchongo kwa pamoja. Basi wao wawili wakakubaliana kuwagombanisha wazazi. Haya, leo asubuhi mapema hawa wawili wanawaletea supu. Mzee anashangaa, ni nyie au naota? Mbona supu inanukia? Basi supu inawekwa hapo, unaambiwa hawa watoto wamekuwa ni wanapendana vibaya mno. Mzee akasema nilikwambia, umeona? Haya, mida mingi basi hawa watoto wanakaa pamoja, wanakula mastori na anasema umeona, yani wewe ni rafiki yangu. Mzee anakuja anashuka chini anakuta watoto wanakula mastori. Basi mzee anatambua kabisa hawa watoto wanapendana. Yeye anasepa zake kuelekea chumbani huko. Watoto wakakumbuka kwamba mzee ameshaondoka. Wanachukiana hawa watoto vibaya mno, ila hapa vinaigiza tu mbele ya wazazi. Mida mingi hapa hawa wawili wanaangalia movie. Basi na wenyewe wamekaa pembeni wanapiga story mbili tatu hapa, wamesikia wazee wanapendana. Basi na wazee huku wanaendelea kushikana shikana mabusu kibao. Wanajua watoto tayari wameshapendana. Wamerudi zao chumbani wanaendelea kunjunjana. Na wenyewe huku chumbani wakasema sasa kinachofuata ni nini hapa? Oya, hawa wazee tuwagombanishe sawa, ikiwezekana tumpe msala mama yako. Yeye Olivia anakubali, anasema kama ni hivyo basi sawa. Wanakubaliana kumpa msala mamake ili afukuzwe hapa yeye na mtoto wake. Huu ni mchongo tu. Haya, mida mingi basi mzee akawa amepozi hapa. Sasa mke wake anakuja. Sasa kumbuke kabisa anayekuja alikuwa ni mtoto wake. Mtoto wake anakuja kumwambia baba, lakini ungeniambia tu mamangu anapatikana wapi ingekuwa good sana. Nikwambie mamako vipi? Nimekwambia nitakuja kukwambia. I said dingi, mimi nataka kujua mamangu anaishi wapi. Usingeniambia tu mzee. Basi hawa wawili sasa hivi nawaambia kwamba wamekuwa ni marafiki. Leo hii mama anawaambia naenda sokoni, nikirudi nitawaleteni zawadi. Hawa wawili waendelea kupiga story. Bi mkubwa anatambua kabisa kwamba hawa tayari ni marafiki. Basi hawa anasema wewe sikiliza, mchongo wenyewe ni kuiba hati ya mzee, tunatia kwenye begi la mama yako. Haya, mzee naye anakuja hapo, anakuta watoto wawili wapo wanapiga stori za kawaida. Yeye hajui kama watoto wawili wanaweka njama kuwagombanisha yeye na kipenzi chake. Akawa ametulia hapa, akasema jamani, mnaendeleaje? Mambo yako poa? Basi anayekuja hapa ni bi mkubwa, akawa ameleta msosi. Hawa wawili wamesha maliza msosi na wakapiga plani. Hapa akaja kumwambia, wasikiliza sasa bi mkubwa, ujue mzee wangu hakupendi kabisa, yeye anakuigizia. Yaani ikiwa naye anasema anataka kutumie tu. Yaani wameshaanza kuwachonganisha ise. Ndio hivyo. Yaani hakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Alafu babangu ni malaya vibaya mno. Hii nyumba amezoea kuingiza wanawake, japo wewe haujui. Yaani babangu kiufupi ni malaya. Upande wa pili huku Samzia anajinyosha nyosha na yeye anajiandaa kuelekea zoezi. Kanakuja haka ka Olivia kanafungua mlango na kinyeti kamejiandaa kwenda tizi. Oh, sikiliza mzee wangu, naomba tufanye leo tizi pamoja. Si unajua tena sio kama mamangu alivyo malaya yeye na wanaume, ndio maana yeye azingatie mazoezi. Kwa hiyo mimi nitakuwa na wewe. Mzee anashangaa, kumbe huyo mke wangu ni malaya. Mzee hapa akawa ameshangaa akasema, sawa, tunaweza tukaenda zoezi pamoja, tukakimbia wapi? Tutakimbia hata mita 100 fresh tu, kama uwanja hivyo wa mpira. Twenzao. Lakini utaniweza? Hebu twenzao mwanangu. Basi yeye mzee anajua huyu ni mtoto wake. Basi akawa anakimbia hapo pamoja. Wameenda zao kukimbia huko vichakani. Haya, mida mingi ya usiku mshikaji anataka kupata penzi. Pia dada anamuuliza, vipi humu ndani kuna ingizaga mademu? Mara muda huo simu inaita. Mshikaji kuicheki simu, mara anaipokea. Ni sauti ya mwanamke anaita, baby, hebu sikiliza bibi wangu, ujue nimekumisi. Nani bibi wako bwana wewe? Mshikaji akashtuka, baby, akata simu. Mwanamke akasema, huyo ni nani? Mimi sielewi, amekosea namba tu. Amekosea namba, haipaswi kulalamika. Basi mshikaji akawa anahitaji dodo hapo. Basi mshikaji siku ya leo akaupata utamu. Haya, mida mingi hii hapa basi bidada amechukua simu ya baba yake na anakuja hapa anamwambia mama, samani lakini nahitaji unipige picha kidogo. Si unajua tena. Mama akasema sawa, nikupige picha. Ile mama anaitazama simu yake anashangaa kuona kuna picha wallpaper imewekwa. Anauliza huyu ni nani? Akasema huyu ni mama yangu. Tena ni mama yangu mzuri kinoma noma. Basi anaiangalia hii picha.
Ni mama yako? Ni mama yangu. Basi aka ka Noland kanamwambia huyo ni mama yake. Kwa hiyo bidada anachukia kishenzi. Kumbe mshikaji waga anaingiza malaya humu ndani. Da, sasa sijui inakuwaje wakati yeye mwenyewe ameingizwa. Sasa mpaka analaumu yeye ni nani kwa mshikaji. Haya, tutajua tu. Upande wa pili huku tayari dili lao limekamilika. Oya, dili limekamilika. Mama yako ameiona picha kwenye profile simu ya mzee. Nilimwambia nipige picha kisha nikawa nimeiweka picha ya mwanamke tuliyemdownload huko Instagram. Kumbe wamedanganya yani. I see. Yani hao watoto wapo kwa kugombanisha. Muda mingi hii hapa mara simu ya mshikaji kama imeita hapo. Sasa kumbuka huyu mama tayari ameshaambiwa kwamba mshikaji ni malaya na hapa anajua cha kumfanya, akasema wewe subiriaje. Kumbe huyu mshikaji ni malaya. Mwamba anakuja zake amejiandaa nini kwa ajili ya kupata utamu, kisha bidada anamuuliza hiyo simu inaita mara kwa mara, alafu kuna kwenye wallpaper umeweka picha ya mdada na makalio, unaweza kaniambia huyo ni nani? Mwamba akasema hapana, mimi simjui. Mida mingi ya usiku mshikaji kama kawaida anautaka bwana. Bidada akasema wewe akaa mbali. Huyo dada mwenye nyashi huyo ndo mfuate bwana, sio mimi. Mshikaji akasema hapana, dada mwenye nyashi ndo nani huyo? Mbona mimi simjui? Sikiliza, mimi nataka. Basi mshikaji leo akalala wazungu wanne bwana. Oya, akashindwa kupata utamu. Mshikaji kachukia kishenzi, hataki kabisa kuamini. Sasa simu yake tena inaita, ni yule dada anampigia simu. Sasa huyu dada ni nani? Anagundua kwamba mke wake amelala. Simu huwezi amini, mshikaji alipojikoroga ni hapa. Oya, sasa mshikaji anaenda kuipokelea simu mbali. Kumbe bwana, mke wake muda wote huo mshikaji ananyata, kumbe yeye alikuwa akimtazama. Ile mshikaji tu anaondoka kumaliza kufunga mlango, dada akamwangalia akajua kwamba huyu mshikaji ananichiti, huyu mshikaji ni malaya. Okay, mida mingi hapa hawa akasema tumefika kwenye hatua ya mwisho, lazima tu wafarakane. Mara hii mshikaji simu inaita kwamba apeleke document ya nyumba, kwa sababu kuna sehemu inatakiwa apeleke document ya nyumba pamoja na document ya ofisi. Mida mingi mshikaji akawa ametulia hapa na mtoto wake wa kumtaga Olivia. Olivia akamwambia, lakini mbona mamangu ni kama vile simuelewi, Hizo ni picha za mamangu alikuwa anapiga na mpenzi wake. Mshikaji anashangaa, hii kumbe huyu mwanamke ana mtu mwingine. Pia Olivia akadai kwamba yeye ndo baba yake yule. Mshikaji akabaki anashangaa, baba yake kivipi? Baba yake? Da, kwa nini baba yake? Haya, mida mingi hapa basi wao wawili wamekaa wanapiga story hapa kwamba dili tayari limeshakaa sawa. Wawili kwa sasa hawaelewani, kila mmoja anajua mwenzake anamcheat kwa sababu wale watoto wameharibu mapenzi ya hawa wawili. Hoya, unaambiwa ni noma sana. Mida mingi ya asubuhi mshikaji anashangaa, anapiga simu na anaambiwa kwamba dokumenti zimeibiwa, mbona dokumenti hazijafika? Sasa mshikaji akasema mimi dokumenti nilipoweka sijaziona wakuu. Sasa hawa hapo ni wawekezaji, anatakiwa aoneshe kwamba yeye ana nyumba, sio mpangaji, asije akawekeza alafu yeye akakimbia, lakini ikiwa nyumba yake wanaweza akawekeza. Kwa hiyo mshikaji dokumenti zinahitajika hapo, na akamwambia kwamba hebu ngoja nikatafute vizuri, maana dokumenti nazitafuta tangia jana sijaziona, kwa hiyo naombeni nikatafute dokumenti vizuri. Anakata simu na anaenda kutafuta dokumenti, lakini wakati ametulia hapa kutafakari kwamba dokumenti aliziweka wapi, anakuja huyu mtoto wake na anamwambia, baba sikiliza, mimi nilichoambiwa na rafiki yangu Olivia ameniambia kwamba mama yake amepanga kuibia hati ya nyumba kila kitu. Mshikaji anakimbia kwenda kutafuta hati ya nyumba. Kweli bwana, hati ya nyumba haioni. Mtoto anakuja, baba umeona hati ya nyumba au ndo ameiba? Baba anasema tayari nimeibiwa. Umeibiwa? Nilijua tu, akatafuta kwenye begi lake. Akatoto akamwambia, nenda katafute kwenye begi la huyo mwanamke wako. Huyo mwanamke wako ni mwizi. Sasa hapa katoto ka Noland kanatukumbusha kumbe dokumenti zile kalichukua na kakaenda kwenye begi la mama yake huyu wa kambo, kakachukua kaka zidumbukiza humo ndani. Kwa hiyo mshikaji atakapoenda kukagua hili begi atakutana na hizi document. Yaani akatoto ni kabaya kinoma noma. Oya, unaambiwa mzigo ni mtamu kishenzi. Tuandike kupitia comment unaonaje huu mzigo? Baada ya hapo kamekumbuka na kamwambia nenda kwenye begi la mpenzi wako. Mshikaji kweli anachukua begi analipeleka kwenye bedi hapa na anataka kague kama kuna document huko. Sasa mshikaji anafungua zipu, anashangaa mbona kama hakuna kitu. Wewe hizi documents ndio hizi unazotafuta mzee? Mzee akasema ndio hizi hizi. Ah, kumbe huyu ni mwizi eh. Mzee anagundua kwamba huyu mwanamke ni mwizi, huyu mwanamke ni dhifu. Akamwambia sikiliza, sasa huyu nitakiwa tumfukuze. Ndio baba, nitakiwa tumfukuze huyu, atakuja kutufilisi.
Mzee akasema, mwanangu, nashukuru kwa kunipa ujumbe mzuri. Ah, njoo nikuage baba. Basi akawa amemuawa hapo. Kisha anakuja kumwambia mwenzake kwamba siku ya kesho mnafukuzwa. Basi Olivia anashukuru maana wamesaidiana. Eti wamekuwa ni marafiki kisa kusaidiana, upuuzi huu. Kila mmoja anamshukuru mwenzake kwamba wewe ndio uliyesaidia mpaka mambo yanaenda kuwa sawa. Kila mmoja anataka akamuone mzazi wake. Mmoja anataka muone mamake, mmoja anataka muone baba yake. Kwa hiyo wao hawataki wawili hao waishi pamoja. Leo asubuhi mapema haya mabegi yako nje hapo. Akasema, we mama, sikiliza, mabegi ndo hayo, baba amesema niyatoe. Kwa hiyo kuanzia leo wewe ni mwizi na hautokaa tena kwenye nyumba. Yeye anafunga zake geti na huyu mama Ada anaondoka zake na mtoto. Wakati anaondoka anakuja ka Olivia kanamwambia, sikiliza, mchongo umekuwa vizuri rafiki yangu, kuanzia leo tutakuwa tunawasiliana sawa, namba yangu ni ile ile sawa. Wanaagiana hapo, kila mmoja anamwambia bye bye bye. Haya, siku baada ya mingi kupita, mzee hapa akawa anamwambia, sikiliza, hizi document tayari wawekezaji wameshazikagua mwanangu, kwa hiyo sasa hivi kampuni inaenda kukua, asante kwa kunisaidia. Baada ya time mingi kupita, basi yeye anampigia Olivia na anamwambia kwamba huku maisha yao yanaendelea vizuri, sijui huko, ila yeye bado hajafanikiwa kumuona mama yake. Na yeye Olivia upande wake anasema sijafanikiwa kumuona mzee. Haya, leo mzee anakuja kumwambia, mtoto wangu, shida nini? Mtoto akamwambia, baba, mimi nahitaji kumuona mama yangu. Basi naye ikabidi ampigie simu Olivia, anamwambia hapa mimi nimezungumza na baba, ameniambia atakuja kunionyesha mama yangu. Na yeye pia Olivia kule akamwambia, hata mimi pia nimemwambia mama, ameniahidi hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tuwaforce. Huku nako tunakutana na Olivia anaongea na mama yake. Anambia mama, haiwezekani, nahitaji nimjue baba yangu. Ujue yani babangu anaishi, lakini kwa nini unanificha? Ah, sikiliza, nilikwambia nitakufanyia surprise. Surprise gani sasa unanifanyia surprise, unanipeleka kwa wanaume ambao mimi siwajui? Mama akasema usichokijua ni sawa na usikuagiza mwanangu. Ile ilikuwa ni bonge la surprise, ila wewe ndio umeiharibu. Mama, unazungumzia nini lakini? Wewe kaa kimya basi mtoto wangu, nimekwambia babako utamjua tu. Huku nako bidada amevimba hapa, Noland anataka kwenda kwa mama yake. Baba, mimi leo hii naenda kwa mama yangu, utake usitake. Au unataka kwenda kwa mama vipi? Dadi, nataka kwenda kwa mama lakini kwa nini lakini unanifanyia hivi, unaninyima uhuru wangu? Mama yangu yuko hai hajafariki. Kwa hiyo nataka nimjue mama yangu. Mzee akasema sikiliza, unataka kumjua mama yako, utamjua tu sawa. Hii itakuwa kama surprise, kwa hiyo usijali. Kwa kweli baba nitafurahi. Baba akasema nipe tano, wakapeana tano pale, kisha wakakumbatiana hapo. Mzee amemwahidi kumuonesha mama yake mzazi na akamwahidi kwamba wataishi na mama yake mzazi. Akamwambia ile begi sasa lirudishe huko. Upande wa pili huku sasa huwezi amini. Huyu mtoto Olivia yeye anataka kuondoka, anamwambia mimi kama vipi naondoka kama hutaki kunipeleka kwa babangu. Yeye akamwambia sikiliza, babako unamjua, babako utamjua tu na wewe mwenyewe umeshawahi kumuona, kwa hiyo ipo siku utajua babako ni nani. Wakati akasema, kwa hiyo babangu ni nani sasa, mbona sikuelewi? Unazungumza nini? Baba, kwa hiyo nataka uniambie babangu ni nani sasa, unasema namjua. Naomba unisamee lakini. Basi mama akasema mimi nimekusamea. Upande wa pili huku pia naye mzee anasema kwamba yeye ndo akatotoka, anasema sisi ndo tuliwachonganisha wewe na yule mama, sawa? Maana da mzee anakuja kugundua kwamba kumbe mpenzi wake Ada, hawa watoto ndo walimchonganisha. Kisha katoto kanaomba msamaha mzee, na kisha mzee anaamua kumpigia simu Ada ili wakutane waombane msamaha. Oya, mzee amechukia kishenzi, tamu yake iliondoka hivi hivi. Hivi vitoto vilivuruga tamu yake. Mzee anajishika upara tu. Huku upande wa pili na Kenyaka anapiga goti kwamba aisee, mama naomba unisamee. Yaani mimi ndio niliyesababisha mgombane na yule mpenzi wako, sawa? Mama akasema kwa nini lakini mmeamua kufanya hivyo? Kwa hiyo ulishirikiana na Noland? Ndio. Haya, sawa, ngoja nimpigie simu mpenzi wangu. Mara hiyo simu inaita. Basi bidada akapokea. Kisha mshikaji akamwomba mwaliko wa kutoka pamoja dina. Basi bidada akakubali akasema sawa, siku ya kesho mimi nitakuja hapo nyumbani kwako. Kwa hiyo usijali. Sawa. Hawa watoto ndio walitugombanisha eti. Hey, kipenzi, ndio hivyo walitugombanisha. Basi hawa wawili wanaelewana tena kwa mara nyingine aisee. Basi upande wa Olivia anabaki anashangaa tu, kisha anamwomba msamaha. Oya, basi wazee leo wanakuja kukutana na wanaambiwa wapishwe mara moja, wana mazungumzo ya kwao. Hawa watoto wanawapisha. Haya, leo watoto wametulia zao hapa.
Hawajui ni nini. Kila mmoja ameambiwa leo atatambulishwa mzazi wake. Wao wanakumbatiana wanasema jamani, tunaenda kutambulishwa, sijui mimi babangu atakuwa ni nani, mwingine anasema sijui mamangu atakuwa ni nani. Oya, huwezi kuamini hapa mzee anamwambia tu oya, tukawaambia watoto ukweli tu. Kumbe bwana baba yake na Olivia ndo huyo hapa mzee Elia, na mama yake na Noland ndo huyo hapa Ada. Sasa hao wawili wanashangaa tu kwamba isi leo nitaenjoy kumjua babangu, na akasema nitaenjoy kumjua mamangu. Haya bwana, wakati anapiga story hapa wazee wanakuja na wanaambia jamani, sasa leo ngojeni tuwaweke wazi. Sikiliza, wewe babako ndo huyo hapo Elia, na wewe mamako ni huyo hapo Ada. Da, hawa wanabaki wanashangaa tu, kivipi sasa? Ndo hivyo. Kweli? Kwa hiyo wewe ni jamani. Mzee akasema ndio hivyo. Hawa watoto wanachanganyikiwa kisha anasema wewe, hebu ngoja tuwapishe kwanza wazee. Kumbe hawa wazee ni sisi ni ndugu. Hawa watoto walikuwa wanagombana kishenzi, wanatambua kwamba wao ni ndugu. Kwa hiyo kumbe hawa waligawanaga majukumu wakati wamepeana ujauzito, kwa hiyo wakagawana majukumu. Kwa hiyo kwa leo wanarudiana tena, wanavishana pete. Oya, familia inakuja tena kuungana kwa mara nyingine. Oya, unaambiwa kwamba usimdharau mtu usiyemjua. Dondosha komenti yako. Huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Drop comment yako. Umejifunza nini kupitia hii filamu? Tera story yako. Naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. In case mwanetu kama bado hujasubscribe, mzigo huu hapa ni wakati wako kubofya alama iliyoandikwa subscribe. Utakuwa ukitisha kinoma noma ile mwanangu. Oya, tuambie unatazama mzigo huu ukiwa mkoa gani, ukiwa nchi gani? Tukutane kwenye comment hapo. Mimi sina cha ziada, naweka mic pembeni. Nikwambie tu siku njema na tukutane next recap. Bye bye.